Waambie marafiki na familia zako waendelee kuomba. Walakini muumini anayemiliki madhabahu hii ya maombi ameacha kuomba, kwani alipoteza uvumilivu. Waambie watu wa Mungu waombe kila wakati. Tulipofika mwisho wa njia hii ya paradiso, tulifika mbele ya utukufu unaong'aa na ukuta wa jaspa. Ukuta wa jiji umetengenezwa kwa jaspi na mji wa dhahabu safi kama grasi ya uwazi. Mji huo ulikuwa wa ukuta mkubwa na mrefu wenye malango 12 yaliyoandikwa majina ya makabila 12 ya Israeli na malaika 12 milangoni. Mbele ya ukuta mtukufu unaozunguka jiji, niliona malaika elfu kwa maelfu. Kulikuwa na maelfu ya malaika mbinguni wakicheza mziki mahali hapa. Tuliingia katika malango yake kwa shukurani na katika himaya zake kwa sifa. Tuliingia kwenye bandari ya paradiso tukiimba wimbo wa ibada. Tulikuwa tukishangaa na kushangaa sana. Kisha nikatambulishwa kwa miji 47,000 ya ulimwengu wa mbinguni. Kila mji wa paradiso ulizungukwa na ukuta na kulindwa na malaika, na walikuwa na majina maalum. Kwanza nilitembelea jiji la waliotelekezwa, kisha nikapelekwa katika jiji la rehema. Tulipofika ndani ya lango la jiji la rehema, niliona malaika wasio na idadi wakicheza nyimbo za mbinguni mbele ya ukuta wa mji. Niligundua kuwa walikuwa wakiimba nyimbo za kusikitisha. Wimbo wa mbinguni ulikuwa juu ya waumini walioasi ambao wamemwacha Bwana kwa raha ya ulimwengu huu. Malaika aliimba kwa waamini waasi wa imani ambao wanapaswa kurudi kwa Bwana. Ingawa hizi zilikuwa nyimbo za kusikitisha, malaika hawakuwa na huzuni, lakini walifurahi, kwani hakuna kitu kama huzuni mbinguni. Walikuwa wakimwimbia Bwana ili kuokoa waasi ambao ni ndugu zao, marafiki na familia ambao wameiacha njia ya Bwana. Mpendwa, wakati lango la jiji la huruma lilifunguliwa, niliona nyumba zisizohesabika za mbinguni mbali kwa upeo wa macho yangu. Hakukuwa na wakazi katika majumba haya ya nuru. Niliona kwamba walikuwa malaika wa Mungu ndani ya majumba haya ya nuru. Ndipo nikaona kwamba nyumba katika jiji la rehema hazikukamilika. Kulikuwa na nyumba ambazo ziko katika hatua ya msingi. Kulikuwa na nyumba katikati na zilikuwa nyumba ambazo zilikuwa zimekamilika. Niliona kwamba matofali ambayo hutumiwa kwa ujenzi wa makao haya ya nuru yalikuwa ya dhahabu na yana majina ya watakatifu ambao walikuwa na mali hizi. Nyumba ya kwanza ambayo niliona kushoto kwangu ilikuwa nyumba ya kifahari. Ilikuwa ni ghorofa ya takribani ngazi 25. Niliona wazi kuwa jengo hili halijakamilika. Majina ya wamiliki wa mali yaliandikwa kwenye kila tofali la jumba hili. Ujenzi ulitakiwa kuendelea, hata hivyo ulisimamishwa. Ndipo nikaona jina la mmiliki kwenye jengo hilo limeandikwa kwenye ubao. Kisha nikaona wajenzi na malaika wa jumba hili wakisimama mbele ya jumba hili la nuru. Nilipoangalia nikaona kwamba walikuwa wakirudia mambo yale yale tena na tena. Walikuwa wakisema, Bwana, msaidie ndugu yetu ambaye amepotoka kurudi kwenye njia. Niliona kwamba wajenzi hawa malaika pia walikuwa wana maombi, walikuwa wakiwaombea wapotevu waliorudi ulimwenguni. Halafu naona kuwa mbele ya jumba hili ambalo halijakamilika kulikuwa na madhabahu na damu ilikuwa ikitiririka kutoka kwenye madhabahu. Kwa kweli mbele ya makao haya ya nuru katika jiji la rehema kulikuwa na malaika hawa wajenzi wakiingilia kati, na walikuwa katika madhabahu za damu. Nikasikia sauti ikitoka kwenye damu iliyokuwa ikitiririka kutoka madhabahuni. Sauti katika damu Ilikuwa ikiombea nafsi ya mmiliki wa nyumba hii ya nuru ambayo imepotea na kurudi ulimwenguni. Sikuweza kuelewa kinachotokea hapa. Nikasema, Bwana, kwa nini umenileta hapa? Nilikuwa na malaika wa Mungu wakati ghafla tulijumuishwa na Bwana. Wakati Bwana alipokuja alisema, Aston, jiji hili la rehema na nyumba hizi za Wakristo walikuwa watoto wangu, na walikuwa wakitembea katika neno na kanuni zangu na walinitumikia. Lakini leo ni waasi na wamerudi ulimwenguni. Wengine wametumikia uchawi. Bwana alisema, damu katika madhabahu ni damu iliyomwagwa msalabani, na sauti inayosema katika damu ni maombezi yangu. Ninaomba na kuomba na kulia kila siku kwa roho hizi ambazo zimepotoka kurudi kwenye njia. Ninafanya kila linalowezekana kuwafanya Wakristo hawa waliorudi nyuma warudi kwangu. Ninajaribu njia nyingi kuwafanya warudi, hata wale ambao wameingia katika uchawi na ushirikina. Niliposikia haya sikufurahi. Nikasema, kwa nini Bwana anajali watu wale ambao wameamua kujiingiza kwenye uchawi ili kupata makanisa na pesa? Ulimwenguni tunakosoa na kulaani wachungaji ambao wameamua kujiingiza kwenye uchawi, lakini Bwana bado anawajali. Niliona kwamba Wakristo duniani wana mitazamo tofauti juu ya watu wa Mungu wapotovu ambao wameamua kujiingiza kwenye ushirikina kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Nilidhani Bwana alikuwa amewakasirikia, lakini Bwana alikuwa akiomba na kuwalilia ili warudi kwake. Lakini silika yangu ilikuwa kwamba wachungaji hawa wanaomfanyia kazi shetani wanapaswa kulipia matendo yao kuzimu. Bwana alisoma mawazo yangu, alisema, mbinguni hakuna kinyongo na chuki. Walakini wakati watoto wangu katika ardhi walipogundua kuwa mmoja wao alianguka, akapotoka na akaamua kuwa mchawi, hii hugeuka kuwa mada na uvumi, na roho iliyopotea inakataliwa kwa sababu ya upungufu wake wa dhambi. Lakini nalia na ninafanya yote ambayo inawezekana ili roho hizi ambazo zimekuwa zikijenga nyumba hizi ziungane na nyumba zao. Watu hawa wamerudi ulimwenguni na wamerudi nyuma, lakini hamu yangu ni kwamba warudi kwenye njia. Bwana alisema, katika ufalume huu hakuna chuki, hakuna uovu na chuki. Mtu hapigani na ndugu yake. Ndugu hawa ambao unafikiri wanapaswa kwenda kuzimu wamejikwaa na kuanguka asubuhi. Hujui ikiwa nawe kama utaanguka jioni. Watakatifu wengi wa dunia hawajui ikiwa wataanguka kesho. Lazima ufuate njia yangu leo. Ninawaombea watu wangu na ninakuomba waombee ndugu zako ambao wameanguka katika dhambi na uchawi. Unapaswa kuomba kwamba warudi kwenye njia. Liambie kanisa lisikatae, bali liombe wakati wote. Tazama, haya ndiyo makao yao na majengo yao yanayojaza jiji la rehema. Bwana alisema, jengo hili hapa ni la mtumishi wangu Maria kutoka Uhispania alipotoka, lakini nyumba yake ya kifahari imefikia kiwango hiki, imekaribia kukamilika, kwa maana alikuwa akinihudumia mimi kwa moyo wake wote. Alikuwa akiwatunza yatima, familia yake na kazi yangu. Bwana alisema, liambie kanisa lisaidie kwanza yatima, pili wajane, na tatu familia zao, na kisha kazi yangu. Wakati wowote unapoona mwamini mwenzako akiishi katika dhambi, kwa kuwa umeiona, ni lazima uombe na kumwombea arudi katika njia. Bibi huyo alikuwa akinihudumia kwa uaminifu na alikuwa akimfanyia mumewe mengi mema hadi siku alipomkamata mumewe akifanya uzinzi. Aliumia, alisema moyoni mwake, Nimekuwa nikimtumikia Bwana kwa moyo wangu wote na nimekuwa nikimtunza mme wangu, lakini ndivyo anavyonilipa. Hapo ndipo alipokata tamaa na kumlaumu Mungu kwa kile kilichotokea na akarudi ulimwenguni. Nilimtuma mtumishi wangu kwake, lakini aliufanya moyo wake kuwa mgumu, na sasa yuko katika ukahaba. Ndiyo sababu malaika hawa wamesimama hapa wakiomba na kumwomba Mungu amrudishe dada yao njiani. Imeandikwa katika Ezekieli 33:11, sifurahii kufa kwa mtu mwovu, lakini badala yake waovu waache njia zao na kuishi maisha mema. Wapendwa, lazima tuombe kwa ajili ya waasi, kwa kuwa wana nyumba mbinguni ambazo hazina watu na hazijakamilika.
Katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 kinaeleza kwamba nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Tusome pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Mwisho wa kunukuu. Mpinga Kristo anayekuja ni mfano wa raha ya mwili na raha ya maisha. Nilipata maono wakati nilikuwa nikitafakari juu ya neno la Mungu. Ilikuwa wakati wa tafakari hii ya neno la Mungu ambapo nilisikia sauti ya Bwana ikinena nami. Bwana alisema, mwanangu Aston, leo tena nitakuongoza kwenye mlima mrefu, na tutakapoinuka kwenye mlima huo nitakuonyesha mpinga Kristo ambaye alitabiriwa katika maandiko. Umejifunza kuwa mpinga Kristo anakuja, atampinga Mungu na atapinga upendo wa Mungu. Mpendwa, umesikia juu ya kuja kwa mpinga Kristo. Biblia inazungumzia juu ya yule atakayeinuka na atakayempinga Kristo katika siku za mwisho. Ulimwengu unasubiri kuja kwa mpinga Kristo ambaye atampinga Mungu na kupigana dhidi ya kanisa la kweli na lililo hai la Kristo. Tunaambiwa kwamba mtu atasimama na kumpinga Bwana, na ulimwengu unasubiri mtu huyu. Hivi ndivyo tulivyosikia na kujifunza kutoka kwa wachungaji. Lakini kulikuwa na ufahamu maalum na nyeti kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Na bila maono haya nisingeweza kujua na kumtambua mpinga Kristo. Wakati Bwana alinitokea, aliniambia kwamba mpinga Kristo atakuwa adui wa kanisa. Bwana aliniambia, Aston, kanisa limepita katika nyakati tatu wakati wa historia. Enzi ya kwanza ya kanisa ni enzi ya zamani, wakati kanisa lilianza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Enzi ya pili ni enzi ya upanuzi wa ulimwengu wa habari njema za Injili na kanisa. Katika enzi hiyo ya kuenezwa kwa habari njema ya Injili, wanaume wenye nguvu na watumishi wa Mungu walijitokeza kueneza Injili kwa ulimwengu. Lakini lazima ujue kuwa wakati wa sasa wa kanisa, ambao ni enzi ya tatu ya kanisa, ni mwisho wa nyakati, ambapo kanisa ambalo ni mwili wangu wataokolewa kupitia utakatifu na utakaso wa Roho. Hiki ni kizazi cha mwisho cha kanisa, na wokovu utakuwa na kupitia utakaso na utakatifu. Katika nyakati hizi tatu za kanisa, Ibilisi alipigana na kanisa kupitia ufisadi na uharibifu. Lengo lake ni kuharibu na kupotosha kanisa. Anafanya kazi kusababisha kanisa na watoto wa Mungu kuishi katika ufisadi wa mwili. Kanisa lazima sasa lijiandae kukutana na Bwana, lakini kanisa litakaloibuka litakuwa kanisa la utakatifu na usafi. Bwana alipokuwa akiongea, alinipeleka kwenye kilele cha mlima huu mrefu sana, Ambapo niliona ulimwengu wote. Nilikuwa naangalia duniani wakati niliona mnyama angani. Mnyama huyu alikuwa na vichwa 7, na katika kila kichwa chake kulikuwa na pembe 7. Joka hili lilikuwa na maneno yaliyoandikwa mwili mzima. Niliona kwamba joka hili lilikuwa likitapika moto uliokuwa ukifika ulimwenguni kote. Nilipoangalia nikaona kwamba mnyama huyu alikuwa na kucha na alikuwa ameshikilia kitabu kwenye makucha yake. Joka hili kwa kweli lilikuwa limeshikilia Biblia nyekundu. Kwenye kifuniko cha Biblia hii paliandikwa na Yesu. Niliona kwamba Biblia ya joka hili ilikuwa ikitiririka na utomvu ambao ulikuwa mweusi kabisa. Yesu aliniambia, tazama, joka hili unaloliona ndiye mpinga Kristo aliyeahidiwa. Niliona mnyama huyu alikuwa na nyota nyingi kichwani mwake ambazo zina majina ya mataifa yote ya duniani, na mwili wa joka ulikuwa umejaa macho, na katika kila moja ya jicho lake kulikuwa na majina ya wakazi wote wa ulimwengu wa mataifa yote, kabila zote, vijana kwa wazee, wote majina yao yalikuwa machoni pa mnyama. Wakati joka hili lilikuwa likitapika moto, niliona kuwa moto uliteketeza kila kitu. Niliona kwamba idadi ya watu ulimwenguni ilifagiwa na kuzamishwa na moto uliotapikwa na joka hili la anga. Wakati moto wa joka ulipokuwa ukivamia mataifa ya dunia, niliona kwamba watu wa ulimwengu ambao walikuwa wamezama ndani ya moto wa joka walionekana kuwa katika starehe, raha na burudani, wakifurahia maisha. Nilimuuliza Bwana, kwa nini watu wa Bwana wanafurahi juu ya moto wa joka unaowamaliza? Nilimuuliza Bwana juu ya joka na pembe zake. Bwana akasema, Aston, pembe za joka unazoziona ni serikali za mataifa ya dunia, kwani watamsujudia shetani na kumwabudu. Watapinga watakatifu na mafundisho ya kweli. Taji zilizo juu ya vichwa vyake zinawakilisha mamlaka aliyonayo juu ya idadi ya watu duniani. Atakuja kupambana na kanisa. Joka litapambana na kanisa kupitia ufisadi, lakini kanisa litaokolewa kutokana na utakatifu na usafi. Adui wa kanisa la nyakati za mwisho atakuwa raha ya mwili. Wakati joka lilikuwa likitapika moto wake juu ya idadi ya watu ulimwenguni, wakati huo niliona kuwa watu wa ulimwengu walikuwa wamepewa raha ya ulimwengu kikamilifu. Nilipoangalia niliona kuwa kutoka kwenye Biblia nyekundu ya joka kulikuwa na kijiko hiki cheusi kilichokuwa kikitiririsha ulimwenguni kote aina fulani ya kimiminika, na idadi ya watu ulimwenguni ilikuwa ikionja na kunywa kimiminika hiki kilichokuwa kikitiririka kutoka kwenye Biblia hii nyekundu. Wakasema, tangu kuumbwa kwa ulimwengu hatujawahi kuonja kitu kama hiki cha kupendeza. Haraka nikaona malango ya makanisa mengi yamefunguliwa. Matokeo yake, watoto wa Mungu na watu wa Mungu walikwenda kunywa maji haya ya joka ambayo yalikuwa yakinyesha ulimwenguni kote. Niliona watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti na watu walio juu sana madarakani, wote walikuwa wakikimbia barabarani ili kuonja utomvu wa joka uliokuwa ukitiririka kutoka kwenye Biblia yake na kunyesha ulimwenguni kote. Niliona kwamba wakati watu walionja utomvu huu wa joka, walikuwa kama wanapata kizunguzungu na kupagawa. Mpendwa, niliona wahudumu na watoto wa Mungu ambao walikuwa wameonja na kunywa utomvu huu wa joka wakirudi kwenye makanisa yao. Walakini niliona malaika wa Bwana wakiondoka kwenye makanisa mengi ambayo walipewa kwa sababu ya watumishi na watoto wa Mungu ambao wamekunywa utomvu wa joka.
Niliona majeshi ya malaika ambayo yalikuwa katika makanisa mengi yakiacha makanisa haya na kurudi mbinguni, kwa sababu watu hawa wa Mungu walichagua kunywa kinywaji hiki kutoka kwa joka. Matokeo yake, nguvu za giza zimeingia na kushinda na kuzingira makanisa mengi ambayo yanachukua nafasi ya jeshi la Mungu. Baada ya tukio hili, niliona kwamba makanisa haya yalichukua haraka mafundisho ya joka na mafundisho ya mashetani. Watumishi hawa waliokunywa utomvu wa joka la anga walianza kuhubiri injili ya mafanikio, injili ya kuinuliwa, injili ya baraka na utajiri. Niliona kwamba mafundisho haya ya vitu na huria kutoka kwa joka yalikuwa yamevamia makanisa ya dunia. Matokeo yake, mbingu ilifungwa na giza ilikuwa imefunika dunia yote, na makanisa yote ambayo yamekubali mafundisho ya joka na mafundisho ya mashetani yalikuwa katika giza timilifu. Wakati ulimwengu ulifunikwa na giza kwa sababu ya mafundisho ya joka, niliona maafisa wa serikali ya ulimwengu wakiridhia na kuidhinisha ndoa za jinsia moja kwa sababu wamekunywa utomvu wa mpinga Kristo. Kisha nikaona kanisa la mpinga Kristo juu ya ulimwengu, na walikuwa wengi. Nilipoendelea kutazama, nilimwona Papa wa kanisa Katoliki katika mkutano na viongozi wa ulimwengu. Walikuwa wakijiandaa kulazimisha mataifa ya ulimwengu, yakiwemo mataifa ya Kiislamu, juu ya mafundisho ya ndoa za jinsia moja. Nikasema, Bwana, watu wako wengi sasa wamepokea alama ya mpinga Kristo kwa sababu ya mafundisho yake. Bwana alisema, hii inafanyika kwa sababu kanisa halifanyi mapenzi yangu tena. Nia yangu ni kwamba watu wangu waweze kushika neno langu, walakini wale waliokunywa kutoka kwenye utomvu wa joka, wakiwemo watoto wa Mungu na watumishi, hawakuweza kushika neno la Mungu. Joka ameweza kuondoa mafundisho ya kibiblia na usafi na utakatifu, akibadilisha na mafundisho ya vitu na ustawi kutoka kwenye Biblia yake. Matokeo yake, watoto wa Mungu hawakuweza kushika neno la Bwana, kwani wamekunywa kutoka kwenye kinywaji cha joka. Kisha nikaona joka hili la angani likiwahutubia wanawake wakubwa wa bahari, likiwaambia wainuke kutoka kwenye ulimwengu wa baharini kwenda kwenye uso wa ulimwengu na waingie kwenye miili ya wanawake. Niliona kuwa walikuwa wanadamu katika umbo lao, lakini walikuwa pepo kutoka majini. Waliingilia miili ya wanawake duniani. Matokeo yake, wanawake hawa walianza kuvaa nguo za uwazi. Bwana akasema, wanawake hawa ambao wameingiliwa na roho za majini watakuwa vivutio duniani. Wamevaa vimini, wanaacha wazi vifua vyao, wanajipodoa, wanavaa mawigi, na matokeo yake tamaa ya kingono inaingia kanisani, hata ubakaji. Wakati Bwana alinionyesha hili, alisema kwamba ikiwa wangejua leo, makanisa yote yamejichafua. Ikiwa ningekuja leo, hakutakuwa na hata moja ambaye ataokolewa, kwa kuwa mafundisho ya joka yameyateka makanisa ya dunia. Nilimuuliza Bwana, mpinga Kristo ni nani? Akaniambia, mpinga Kristo anayekuja ni mfano wa raha za mwili na raha za maisha. Niliona kwamba kulikuwa na vikundi vidogo vya watu ambavyo vilitengwa kutoka katika mafundisho ya joka. Walikuwa wamevaa mavazi meupe safi kabisa. Walikuwa wameshikilia Biblia zao. Lakini nikaona kwamba watakatifu hawa waliteswa na kuchapwa viboko na mpinga Kristo. Bwana alisema, wale wanaoteswa na kuchapwa na mpinga Kristo ni watu wangu na wateule wangu.
Makundi haya madogo ya watu wanaishi neno la ukweli na wanaishi katika utakaso na hofu ya Mungu. Hawa ndio watu ambao nitawanyakua. Nikasema, Bwana, kwa nini watu wako wanateswa na kunyanyaswa kidini? Bwana alisema, kanisa hili ambalo litainuka katika unyakuo litateseka, watavumilia na kunyanyaswa kidini. Lazima wapimwe katika majaribio, lakini hawapaswi kulikana jina langu. Yeyote anayenikana mimi, mimi pia nitamkana. Utaambia kanisa langu kuwa watachapwa na shetani, watateswa, wataadhibiwa na adui, lakini lazima waonyeshe uvumilivu na uaminifu. Utaambia kanisa wanaishi katika enzi ya tatu, ambao ni wakati wa mwisho wa nyakati, na shetani ameinuka ili kupotosha kanisa. Mpinga Kristo ataingia kanisani na kumpinga Mungu. Wakati watoto wa Mungu na watumishi walipokunywa utomvu kutoka kwenye Biblia ya joka, mafundisho ya Mungu yalibadilishana na mafundisho ya mashetani na yale ya joka. Niliona kwamba makanisa ambayo yamekunywa kinywaji hiki kutoka kwenye Biblia nyekundu ya joka walikuwa na alama ya 666 kwenye paji la nyuso zao. Na makanisa haya yalikuwa yakihubiri ustawi, utajiri na ukombozi. Nikasema, Bwana, kwa nini haya yote yanatokea kanisani? Bwana alisema, hii inafanyika kwa sababu kanisa langu limekataa kufuata mwenendo na njia ambayo nimewaandalia. Wameyapa kisogo mafundisho ya toba, mafundisho ya uchaji Mungu na mafundisho ya utakaso. Walichagua dhambi. Matokeo yake Ibilisi ameingia na kushinda makanisa yao. Wakati huo niliona joka hili la mbingu ya pili la angani linalotema moto likihutubia idadi kubwa ya watu ulimwenguni. Liliwaambia watu wa ulimwengu, sasa nina suluhisho la shida zako zote. Ninashikilia suluhisho la shida zote za ubinadamu. Kwa hivyo niko hapa kukuambia, ishi maisha jinsi unavyotaka. Unaweza kufunga ndoa, ukatariki na ukafunga ndoa tena na utakuwa sawa. Unaweza kufanya uasherati na utabarikiwa. Unaweza kuvunja uchumba na utafanikiwa. Unaweza kuishi kwa uongo na utainuka na utabarikiwa, kwani ninashikilia suluhisho la shida zote za ubinadamu. Kwa hivyo unaweza kuishi jinsi unavyotaka. Joka hili lilipokuwa likihimiza ulimwengu kuishi katika dhambi, niliona katika kanisa watoto wa Mungu walioenda kutoa mimba wakafanya dhambi na kuishi kwa zinaa na walibarikiwa. Walikuwa wakifanikiwa na kuinuliwa katika kazi zao licha ya kuishi katika dhambi. Joka lilikuwa linawahimiza walimwengu wote kudumu katika dhambi. Nikasema, Bwana, watu wako wanaishi katika uasherati kama ilivyoagizwa na joka na wamebarikiwa. Bwana alisema, mwanangu, siwabariki watu wanaoishi katika dhambi. Wakati wowote watoto wangu wanaoishi katika zinaa na wanabarikiwa, baraka haitoki kwangu. Ni mpinga Kristo ambaye ndiye joka. Mnyama huyu wa angani anawabariki watu wengi ambao wanaishi katika dhambi, kuhamasisha maisha ya dhambi ili kuandaa roho zao kwa ajili ya ziwa la moto na kiberiti. Lengo la joka ni kubariki watu katika kanisa na kuwaongoza kuzimu. Wengi wanaishi katika dhambi na wamebarikiwa na joka na wako vizuri. Hawaoni haja ya kutubu, kwa sababu joka huyo wa angani, mpinga Kristo, anaandaa roho zao kwa ajili ya uharibifu. Watu hawa hawatakumbuka tena toba na kujishusha, kwa maana wamebarikiwa na mali na wanafikiri ni Mungu anaobariki, ingawa wanaishi katika dhambi.
Niliona kwamba watu wa Mungu hawakuhitaji tena usafi na utakatifu, kwa kuwa walibarikiwa kimwili licha ya dhambi na uasherati. Wakati huo huo, joka liliendelea kutamka maneno mbele ya idadi kubwa ya watu ulimwenguni. Lilisema, nina suluhisho la shida zote za ulimwengu. Njooni kwangu na shida zenu zote. Nina suluhisho. Na lilikuwa likitoa suluhisho na majibu kwa shida za watu wa Mungu ambao walikuwa wakiishi katika dhambi. Ndugu yangu, niliona kwamba makanisa haya yote yalibarikiwa kimwili, lakini hofu ya Bwana na utakaso haikuwepo tena. Kusudi la mpinga Kristo lilikuwa ni kupata watoto wa Mungu, kuwabariki na vitu vinavyoharibika na mali ambazo ni za muda mfupi tu, ili wapoteze roho zao. Watu walikuwa wanakuja kanisani kutafuta ndoa na kupata baraka, lakini sio kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Niliona kwamba katika makanisa mengi duniani, wakati watu walikuwa wanaomba, maombi yao yalikuwa yamejikita katika fahari za ulimwengu huu na vitu vinavyoharibika ambavyo vinapita tu. Waliomba tu kwa ajili ya vitu hivyo vinavyopita, na Bwana alikuwa hasikii maombi yao. Wakati huo huo, joka mpinga Kristo aliendelea kutamka maneno ya kufuru, akidai ana suluhisho la shida za ulimwengu. Joka alikuwa akipiga kelele angani akisema, unaweza kuendelea kutembea dhambini, unaweza kuendelea kuzini, nina suluhisho la shida yako, nitakubariki. Ndugu yangu, ikiwa hausikii mafundisho ya toba, kumcha Mungu na utakatifu katika kanisa lako, lazima uachane kabisa na kanisa hilo. Hilo siyo kanisa la Mungu. Mpinga Kristo tayari anatawala makanisa mengi, akiwabariki kwa pesa. Bwana Yesu hakuhubiri mafanikio na kuinuliwa, alihubiri upendo, toba, msamaha, undugu, wakati mahubiri ya mali na mafanikio yanatoka kwa joka. Ni mafundisho ya mpinga Kristo. Wanawaandaa watoto wa Mungu kwa ajili ya ziwa liwakalo moto. Mafundisho haya ya kupenda mali hutoka kwa joka mpinga Kristo. Ndiyo sababu watu wanaoishi katika toba, kumcha Mungu na utakatifu ndio watu wanaoteseka. Lakini wale wanaoishi katika dhambi wanafanikiwa na wanabarikiwa na joka, kwani wamekunywa utomvu wa joka kwa ajili ya kuwaandaa kwenda kwenye ziwa la moto. Kataa neema ya Mungu isikudanganye. Unapoishi katika dhambi na kudai uko chini ya neema, unajidanganya mwenyewe, kwani unaangamia. Watu wa Mungu kutoka kwa mpinga Kristo wako katika uasherati na tabia mbaya kwa sababu wamebarikiwa. Lakini walitenganisha familia nyingi kwa sababu ya uasherati. Niliwaona watoto wa kiasi dhidi ya wazazi wao, na joka lilikuwa likiwahimiza likisema, sasa utakufuru, pinga wachungaji wako na hutalaaniwa. Niliona watu wakikosoa wachungaji wao kwa sababu ya joka. Kisha Bwana akaniambia, tazama juu mbinguni. Nilipoangalia, nikasikia sauti ikisema, jitahadharini watu wangu, uovu hakika unakuja, lakini kuweni waangalifu. Sitaki talaka, sitaki uovu, sitaki uasi na uasherati. Watu wengi wanakuja kanisani siku hizi, lakini hawajui njia ya Bwana. Mpinga Kristo amefanya mioyo ya wengi kuwa migumu. Hawaheshimu neno la Mungu, maombi, mamlaka na mahali patakatifu. Wamekuwa wagumu kwa sababu dunia yote imelewa kutoka kwa mpinga Kristo. Niliona kwamba joka la angani lilikuwa na furaha na lilikuwa likiwahimiza waendelee kutenda dhambi.
Ndugu zangu, mabibi na mabwana, rehema ya Bwana iko duniani kwa wingi, lakini kila mtu atakabiliwa na haki na utakatifu wa Mungu katika maisha ya baadaye. Tumefundishwa kwamba Mungu ni wa upendo tu, lakini Bwana pia ni Mungu wa haki na ukamilifu. Unaposoma Biblia vizuri, utaona kwamba sio wahubiri wote wanaohubiri ukweli. Unakubali injili ya pesa, anasa na hazina ya ulimwengu ambayo itakupeleka mahali pa uharibifu. Biblia inasema Bwana atatuma roho ya uongo ili waamini katika uongo. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Kwa Kiswahili chepesi, na kwa sababu hii Mungu atawatumia udanganyifu wenye nguvu ili waamini uongo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 22 kinasema, Bwana akawaambia jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Kwa Kiswahili chepesi tunasema, Bwana akamwambia, kwa nini? Akasema, nitatoka nje, nami nitakuwa roho ya uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamshawishi na shinda pia, nenda ukafanye hivyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo watu wanaamini ile inayoitwa injili ya mafanikio, neema na kuinuliwa. Wanafikiri wanaenda mbinguni na injili ya kidunia. Lakini hata hivyo, asilimia 85 ya watu katika kuzimu hawana uelewa wa aina ya dhambi na makosa yaliyowapeleka mahali hapo. Nimesema mwanzo kwamba nimetembelea vyumba 351 vya kuzimu wakati wa siku 351. Hii ilikuwa katika mfumo wa wito wa Mungu na upako wa Bwana Yesu. Kwa kweli ni Bwana Yesu ambaye alikuja nyumbani kwangu kunichukua na kisha kuzuru vyumba 351 vya kuzimu. Sio kuzimu tu, bali pia ufalme wa paradiso, ufalme wa mahakama ya Bwana, ulimwengu wa shetani, ulimwengu wa maombi na utimilifu na baraka. Haya ndiyo maono niliyokuwa nayo nikiwa na Bwana. Nilisema mara ya mwisho nilitembelea vyumba vya wale ambao walihukumiwa kwa uasherati. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Na mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa, nilizungumzia juu ya wale ambao walifanya ngono kupitia mawazo yao, ndoto zao na macho yao. Walikuwa wamechafuliwa na hawangeweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Sitoi ushuhuda huu kutisha watu, lakini kuwajenga watu wa Mungu ili wale ambao wamepotea warudi kwenye njia ya Bwana. Wakati tulipokuwa tukiondoka mahali pa wale waliofanya mapenzi katika ndoto, mawazo na macho, tuliinuka juu ya bonde na tukavuka mpaka hadi kwenye mkoa mwingine wa kuzimu. Tuliposhuka tulikuwa juu ya mto wa moto ambapo watu walikuwa wakipiga kelele walipokuwa wakiunguzwa na moto. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kuzimu ni ufalme wa volkano ambapo hakuna upepo na hakuna maji kama katika ulimwengu wetu. Niliona kwamba hakukuwa na jua kuzimu, lakini giza nene angani. Tulipokuwa tunasonga, niliona roho zilizolaaniwa zikiteswa na moto na mapepo. Nikamwambia Bwana,
Kwa nini watu hawa wanachomwa na moto lakini pepo hawaungui? Bwana akasema, wakati wao haujafika, lakini wakati wa adhabu yao unakuja. Tulipofika kilele cha mlima, nilifikiri nitaona ardhi tambarare, lakini tukaona bonde lingine ambalo lilikuwa refu sana, limejaa mto wa lava inayowaka na mayowe ya maumivu yalikuwa yakipanda kutoka bondeni. Bwana akasema, bonde hili ni bonde la wale ambao waliofanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Ni bonde la wazinzi. Tushuke uone mateso yao. Ndugu yangu, tulipokuwa tunashuka katika bonde hili, moto ulikuwa mkali na roho zilichomwa kwa joto kali sana na kupiga kelele. Mateso yalikuwa makali na hayavumiliki. Kwa mtazamo wa mambo haya ya kutisha, nilikuwa nikilia. Nikasema, Bwana, siwezi kuvumilia hofu hii. Tafadhali rudisha roho yangu duniani. Ninaahidi kuuambia ulimwengu kuhusu mahali hapa. Bwana akasema, hii ni kwa faida yako. Unapaswa kuonya ulimwengu kwamba kuzimu ni halisi. Tulipofika chini ya bonde hili, niliona mto wa lava ambao ulikuwa ukitambaa kama wimbi la bahari na kugonga miamba. Wakati huu niliweza kusikia mayowe makali ya roho zilizopotea, lakini sikuweza kuziona. Kisha tukaingia ndani ya mto wa lava na tukashuka chini ya lava. Mara moja nilianza kuona shimo la moto. Katika shimo la kwanza nilimwona mwanamke ambaye alikuwa amefungwa mikono nyuma na miguu yake ilikuwa imepanuliwa. Niliona kwamba alikuwa akiteswa na panya sita wakubwa ambao walikuwa wakila sehemu zake za siri. Mwili wake wote ulichomwa moto, lakini sehemu yake ya siri haikuungua, kwa maana ililiwa na panya hao wakubwa. Bibi huyu alipomwona Bwana aliomba msaada. Alisema, Bwana, ionee huruma nafsi yangu. Sasa nakuamini sasa. Ninakukubali katika maisha yangu na ninaacha dhambi zangu. Nataka kurudi katika njia sahihi na kutembea katika kanuni yako. Sikujua juu ya mahali hapa. Nilidhani kuzimu haipo. Nilidhani ni mazungumzo tu, lakini sasa naamini. Bwana, nipe dakika moja kurudi duniani na kuwaambia watu wa ulimwengu kwamba kuzimu ipo. Nipe sekunde 30 tu. Wakati nitarudi duniani, nitatubu na kushika neno lako na kukuogopa. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu. Nilipomtazama Bwana, niliona kwamba alikuwa akilia, na mimi pia nilikuwa nikilia. Bwana akamwambia yule mwanadada, binti yangu, ulikuwa na nafasi nyingi za kutubu duniani, lakini ulikataa kufanya hivyo. Unawezaje kusema kwamba utatubu katika sekunde 30? Ulikuwa na wakati wa maisha wa nafasi ambayo umetumia vibaya. Ulijua kuwa neno langu lilikuwa linapinga vitendo vya ngono haramu, lakini uliendelea kufanya mapenzi nje ya ndoa. Umechelewa kwa kuwa hukumu yako imetangazwa. Imeandikwa kwamba yule mzinifu ana sehemu yake katika adhabu ya milele. Huu ni urithi wako, kwa kuwa siwezi kukufanyia chochote tena. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 kinasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mwisho wa kunukuu. Bwana akasema, umechelewa. Mwanamke huyo aliendelea kumsihi Bwana akasema, Bwana nihurumie,
Nipe upendeleo tafadhali. Bwana alisema, katika hatua hii hakuna kitu ninachoweza kufanya. Ndipo yule mwanamke akanyamaza akimwangalia Bwana, kwani alijua kwamba hawezi kuondoka mahali hapa pa kutisha. Na akamwambia Bwana aondoe panya hao wakubwa ambao walikuwa wa kila sehemu yake ya siri. Lakini Bwana akasema, binti yangu, nakupenda, lakini siwezi kufanya chochote. Umechelewa. Alimwambia Bwana, ikiwa unanipenda kweli, ungeniokoa kutoka mahali hapa. Bwana ambaye alikuwa akitokwa na machozi alinigeukia na akanitazama machoni na kusema, Aston, usingoje mpaka kuchelewa. Nenda uambie wenyeji wa ulimwengu hawapaswi kungojea mpaka wachelewe. Mambo hayapaswi kufikia kiwango hiki. Utawaambia watu wa ulimwengu wanaowadharau watumishi wangu kuwaonya. Wakati ni mfupi na hukumu iko karibu. Kila mtu atawajibika kwa matendo yake. Bwana alikuwa akizungumza nami na yule mwanamke pia alikuwa akisikia onyo lake kimya kimya. Ndipo akaanza kumwomba Bwana tena amrehemu. Niliona kwamba Bwana alikuwa amemwaga machozi mengi kwa ajili ya yule mwanamke, na vazi la Bwana lilikuwa limeloa kwa sababu ya machozi. Alikuwa akimwaga machozi mengi kwa ajili ya yule mwanadada. Wakati Bwana alikuwa akimwangalia yule mwanamke, aliniambia, unaona, mwanamke huyu amepoteza ubikira wake akiwa na umri wa miaka 14. Hakuwa kahaba, lakini kila wakati alikuwa akichumbiana na mwanaume kwa miezi 6 au miaka 2. Walikuwa wakifanya ngono kama watu walioana. Siku moja aliugua na alikuwa na maumivu ya kichwa ambayo yalimpelekea kufa. Watu wanapaswa kushika kanuni ya Mungu kuhusu kujamiana, na neno linapinga vitendo vya ngono nje ya ndoa. Mwishowe tukamwacha mwanamke huyu. Tulipofika kwenye shimo lifuatalo, nilimwona mtu ambaye alikuwa akipanda shimo lake. Alikuwa akisema, lazima niondoke kwenye shimo hili, siwezi kuvumilia tena. Niliona kuwa shimo lilikuwa kama mita 30 na maumivu yake yalikuwa makali ndani, na alitaka kutoka nje. Alikuwa akipanda kutoka nje, na alipofika juu ya shimo, niliona pepo akijitokeza, na huyu pepo akamkanyaga. Matokeo yake alianguka chini. Niliumia kuona jinsi alivyoanguka chini kwenye urefu wa mita 30, na yule pepo akashuka pale chini na kuanza kumkanyaga. Mifupa yake ilivunjika, lakini hakuwa akifa. Alikuwa analia na kusema, siwezi kuvumilia, nataka kufa. Nimefanya nini kuteseka hivi? Nataka kufa. Nikamwambia Bwana, amefanya nini kustahili mateso haya? Bwana akasema, mtu huyu hakuwa mzinzi, kwani alilala tu na mwanamke mmoja maisha yake yote ambaye alikuwa mkewe. Lakini alifanya ngono na mkewe wakati wa uchumba kabla ya ndoa. Walikuwa wakiishi kama watu waliooana, na baada ya miaka mingi walikuwa wanandoa na kupata watoto. Na waliishi katika ndoa kwa miaka 40, na alipokufa alianguka hapa. Nikasema, Bwana, ni kweli walifanya mapenzi kabla ya ndoa, lakini walioana na alikuwa mwaminifu kwa mwanamke huyo huyo. Bwana alisema, ndoa haifuti dhambi, lakini damu yangu ndiyo inayofanya hivyo. Nikasema, Bwana, alikuwa mwaminifu katika ndoa na walikuwa tayari wameoana licha ya ngono katika kipindi cha uchumba. Nilikuwa kama wakili anayemtetea mtu huyu mbele za Bwana. Yesu alisema, mwanangu, ndoa haiondoi dhambi walizotenda katika uchumba. Wameshindwa kukiri na kuomba msamaha wa dhambi hizo kabla ya ndoa.
Ndiyo sababu yuko hapa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, ndipo nitasikia kutoka mbinguni, nami nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mpendwa, lazima tujifunze kukiri na kugeuka. Sio kwa sababu ninashuhudia kwamba ndio ninastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sote tunapaswa kujinyenyekeza. Kushuhudia ni neema tu ambayo nimepokea, lakini lazima tupambane na kupigana kuokoa roho zetu. Tunapokiri dhambi zetu, lazima tuhakikishe kwamba tunahama mbali na dhambi hizi. Lazima turudi kwenye njia ya Bwana, kuachana na njia za zamani. Tulikuwa katika chumba hiki cha dhambi ya ngono. Tulipohamia kwenye shimo linalofuata, niliona pepo akimbaka mwanamke. Pepo hili lilikuwa limeoza na kulikuwa na minyoo mwili mzima. Na wakati nilikuwa likimbaka mwanamke huyu, minyoo yote kwenye mwili wake ilikuwa ikianguka ikimfunika mwanamke huyo. Nikamwambia, Bwana, yule mwanadada amefanya nini kupata mateso kama haya? Bwana alisema, mwanadada huyo alikuwa amejikita katika ngono. Ilikuwa kama mchezo kwake. Alikuwa hana kikomo. Alilala na wanaume bila kujizuia, na hii ndiyo adhabu yake. Tulipohamia kwenye shimo linalofuata, nilimwona mtu ambaye alikuwa ni mifupa. Alikuwa ndani ya mafuta ya moto yakimchemsha na kumchoma. Lakini hata hivyo, sehemu yake ya siri bado ilikuwa ya mwili, lakini isiyoonekana sawa. Niliona pepo akiingiza ndoano katika sehemu yake ya siri ambayo ilikuwa kubwa. Hii ilikuwa inatisha sana. Nikamwambia Bwana, mtu huyu je, amefanya nini kuteswa hivi? Bwana akasema, siku moja alikuwa nyumbani amepumzika. Mdogo wake wa kike alipokea ugeni wa rafiki yake, lakini hakuwepo. Kwa kuwa dada wa bwana huyu alikuwa mbali, alichukulia hilo kama fursa kwa ajili ya kujifaidisha. Yule mgeni akamwambia, mimi ni rafiki wa dada yako na tumekuwa kama familia. Siwezi kukubali tabia hii. Hii sio sawa na haiwezekani. Mwanadada huyo alipomkatalia bwana huyu, alikuwa na aibu, lakini hakuwa tayari kukata tamaa. Mwanamume huyo alimwambia mdada huyo, ni sawa, hebu sahau juu ya hili na hebu fikiria kwamba haijawahi kutokea. Lakini kuna kitu cha kunywa hapa, ngoja nikupe juisi. Walakini yule binti mdogo alianza kuhisi kukosa usalama na akasisitiza kwamba lazima aondoke. Lakini mwanaume huyu aliendelea kusisitiza kumpa kitu cha kunywa. Mwishowe mwanadada huyo alikubali kusubiri kutokana na msisitizo wa mwanaume huyo. Bwana huyu aliingia ndani ya chumba chake na kuvua nguo na akatoka chumbani kwake akiwa mtupu mbele ya yule mwanadada. Alimwomba alale naye, lakini yule msichana alikataa kulala naye. Mwanaume huyo alimshika msichana huyo ili kumlazimisha, na wakati walikuwa wakivutana, bahati nzuri kwa yule mwanamke, kwani kulikuwa na hodi kwenye mlango. Alikuwa ni baba wa bwana huyu ambaye ndiye alikuwa akigonga mlango. Haraka yule bwana alirudi chumbani kwake na kuvaa, na hakuwahi kulala na mwanadada huyo, lakini alishindwa kukiri kufunuliwa kwa utupu wake na sehemu yake ya siri mbele ya dada huyo. Kwa hivyo kiungo chake cha kiume kinateseka motoni. Wapendwa, kishiriki cha mwili wetu kitakachotupeleka kuzimu kitateswa, kwa kuwa mtu huyu alifunua kiungo chake cha kiume kwa
Binti huyu mdogo, maumbile yake ya kiume yalikuwa yakivutwa na ndoano na pepo, na hayo ndiyo yalikuwa mateso yake. Na nikaona kwamba sehemu yake ya siri ilikuwa ikioza na ilivutwa kwa ndoano. Kisha tukahamia mahali ambapo kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wamenyanyaswa kwa ubakaji katika maisha yao. Nilisema wanawake hawa walibakwa katika maisha yao, ndio ambao wamepata ubakaji na unyanyasaji. Kwa nini sasa wawe hapa? Bwana akasema, twende mbele tuone. Tulikuwa tunaenda mbele, nilimuona mwanamke akiwa amelala chini. Miguu yake ilikuwa imepanuliwa na mende zilikuwa zikitoka nje ya sehemu zake za siri, na kifua chake kilikatwa na minyoo ilikuwa ikitoka. Alikuwa akisema, sijafanya chochote kuwa hapa, sistahili. Nikauliza, amefanya nini? Bwana alisema, alibakwa na wanajeshi mashariki mwa Kongo iliyokumbwa na vita. Askari hawa walipomaliza kumbaka, walimkata tumbo lake kwa mapanga na akafa. Bwana alisema, laiti angekuwa mtumishi wangu na binti yangu, asingekuwa mahali hapa. Ni kwa sababu alikufa katika dhambi, ndipo akaangukia hapa. Kisha tukaendelea kusonga mahali hapa pa adhabu ya dhambi ya ngono. Kisha nikaona shimo, na kutoka kwenye shimo hilo kulikuwa na mayowe ya mateso. Tulipofika pale, nikaona watu wamesimama na kutetemeka. Nilipowaangalia watu hawa, niliona wamefunikwa mwili wote na mende. Miili yao ilifunikwa kabisa na mende hawa, na walikuwa wakitetemeka. Bwana akasema, hawa watu unaowaona hapa wamejidhalilisha kwa kufanya ngono katika baa, kwenye mahandaki, kwenye magari na mahali pa umma. Kwa kuwa wamejidhalilisha katika sehemu za umma, wanadhalilishwa hapa katika ukumbi huu wa giza. Hii ilikuwa ziara yangu kwenye bonde la wazinzi. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 inasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1 inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 inaeleza, lakini uasherati na unajisi wote au kutamani visitajwe kamwe kati yenu, kama inavyowastahili watakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 inasema, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 26 inaeleza, tena umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Mathayo 19:9 inasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8 inasema, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wagalatia 5:19 inasema, sasa matendo ya mwili ni dhahiri, ambayo ni haya: uzinzi, uasherati, uchafu, ufisadi.
Yuda 1:7 inasema, kama Sodoma na Gomora na miji iliyowazunguka, vivyo hivyo wakifanya uasherati, wakifuata mwili mwingine, wakatoa kielelezo cha nyakati za zamani, wakilipiza.